Jina naitwa Godfrey John Seni, naishi Mtwara. Kuja mara ya kwanza mwezi wa 5 mwaka huu, nilikuwa nasumbuliwa na magonjwa ambayo nilikuwa siyafahamu. Nimezunguka hospitali na kwa waganga sikuweza kupata tiba. Nikafika hapa, mtumishi wa Mungu Kuhani Musa Richard Mwacha aliniweza kuniibua katikati ya ibada kama anavyowaibua watu wengine hivi leo, na akaniambia tatizo langu nilikuwa ni kansa. Kansa hii ilinitesa ndani ya miaka 2 ambayo nilikuwa naifahamu, sijui iliingia lini, lakini nilipitia mahangaiko magumu. Ilifikia wakati sasa kichwa changu kilikuwa kinauma muda wote, kinapoa tu ninapolala, lakini nilikuwa nalala masaa machache sana. Pia mkojo wangu niliokuwa nakojoa ulikuwa wa rangi ya njano kuelekea weusi na kazi,
Ndani ya muda wote huo unakojoa maziwa na rangi nyeusi na damu.
ndiyo, Na damu.
Ehe.
Nilipokuja hapa akaniambia nionane naye, nikaonana naye, akanipa maelekezo na mafuta na maji na jinsi ya kutumia.
Sasa baada ya matumizi nini kimetokea?
Baada ya matumizi vitu vyote vilivyokuwa vinatoka vimepona, havitoki tena,
Ile damu uliyokuwa unakojoa na usaa na maziwa vyote na vitu vyeusi vyote vimekata baada ya kutumia yale mafuta ya mekundu na maji.
vimekata vyote mkojo. Ndiyo,
Pigie Yesu makofi mengi. Uko wapi? Mbona kelele zako zimekuwa ni ndogo sana kwa Bwana?
Amina baba, amina. Yes.
na
Kwa hiyo ile kansa imepotea kabisa.
imepotea kabisa kabisa.
Jamani, kelele zenu ziko wapi? Ziko wapi? Zimeenda wapi?
Amina baba, amina.
Kelele za Yesu ziko wapi?
Amen. Yes.
Piga makofi kwa Bwana Yesu Kristo.
Amina.
Bwana ni Yesu we, wala si jina jingine. Tuna jeuri, tunajidai.